Anaenda Bagamoyo kwa ajili ya kuanza sasa mikakati ya kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea, kujenga viwanda vingine pale na kupromoti bandari ya pale kwa ajili ya kufanya biashara wakishirikiana na Wachina. Lakini pia wana share kwenye kiwanda cha Dodoma cha nyama ambapo wana produce karibu tani 8. Wanasema nyama za Tanzania zinapendwa mno. Inapofika leo nyama ya Tanzania, kesho yake haipo. Kwa hiyo tumemwambia aendelee kupromoti kiwanda kile wakipanue zaidi, kwa sababu kwa bahati nzuri sisi ng'ombe tunao wengi sana, na hii itasaidia ile nyama kwenda kuwanufaisha ndugu zetu. Lakini Oman ni wana mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo wana ethane, wana methane na sisi tuna gesi, lakini pia kuna traces za mafuta. Tumezungumza naye waziri wa madini na mafuta kule, amesema atatuma wataalamu wake waje wasaidiane na wataalamu wa Wizara ya Nishati kwa ajili ya kuangalia zile traces zote za mafuta tulizonazo.
Sisi tuko tayari kujenga viwanda vinavyohitajia gesi, na sasa hivi alhamdulillah nyie mnayo gesi. Tumezungumzia zaidi vile vile mambo ya umeme, viwanda vya umeme, sio Bagamoyo basi Tanzania yote. Kwa hiyo ziko fursa nyingi za kuinvest Tanzania, na sisi Bwana Rais ametupa maneno yake ya kutusupport, na yeye atatuonesha vipi Tanzania imekuwa tayari sasa hivi kufanya vitu vingi ili ku create opportunities za watu, kuwajengea watu kazi, wafanye kazi.